Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Waziri wa uchukuzi nchini Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe amewataka askari wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA kuhakikisha hadi kufikia siku ya Jumatatu ya juma lijalo inapeleka majina ya watu waliohusika na wizi wa mafuta katika mitambo ya bandari hiyo, huku akiitaka kampuni ya kusafisha mafuta ya TIPER kusitisha mara moja mkataba na kampuni hiyo ya ulinzi. Dr. Mwakyembe ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam wakati alipofanya mkutano wa pamoja na wafanyakazi wa mamlaka hiyo wakiwemo wakurugenzi, ikiwa ni hatua ya kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili bandari ya Dar es Salaam.
Tunataka Jumatatu saa 6 kwa katibu mkuu tupate majina ya watu waliohusika. Na safari hii hatuwafungulii kesi ya kawaida, hii ni economic sabotage, ni uhujumu wa uchumi. Wengine wakisikia wakiamua kutoroka nchi, shauri yao. Kampuni iliyohusika ni kampuni ya ulinzi ya TIPER, na iagiza TIPER kama wanataka suluhu na mimi na wenzangu ndani ya Wizara ya Uchukuzi, hiyo kampuni wavunje nayo mkataba kuanzia Jumatatu, watafute kazi sehemu zingine.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwakyembe ameitaka bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya bandari nchini TPA kurekebisha mpasuko uliopo mara moja ambao unatokana na mgongano wa kimaslahi.
Kuna mpasuko kwenye bodi ya wakurugenzi wa TPA, na sioni hata msingi wa mpasuko huo, ni ulaji tu. Sasa acheni, kama kuna mpasuko, mimi nina simenti kali nitaiziba baada ya siku 2. Na sidhani itachukua zaidi ya Jumatatu, tutakuwa tumetafuta hiyo simenti. Hatuwezi kuendelea na mipasuko ya kijingajinga. Wafanyakazi wanachapa kazi huku huku juu mnagombea nini? Kifuko cha pesa.
Tuendelee na Kurasa. Kikundi cha wanawake cha Sunburst kilichopo Tabata jijini Dar es Salaam nchini Tanzania leo kimeendesha zoezi la usafi wa mazingira katika hospitali ya Tabata kwa lengo la kuimarisha hali ya usafi wa mazingira katika eneo hilo. Mwenyekiti wa kikundi hicho Bi Rachel Wilbard amesema huo ni utaratibu aliojiwekea kikundi hicho katika kutekeleza majukumu mbalimbali kwenye jamii ikiwa ni pamoja na katika vituo vya afya.
Kama tunavyoelewa, kila Jumamosi ya mwanzo wa mwezi kama manispaa inavyoitambua ni siku ya usafi. Pia sisi tunashiriki katika hizo Jumamosi za mwanzo wa mwezi kufanya usafi katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tuna mipango mingine kama ya kutembelea wagonjwa katika hospitali na pia kuona watoto yatima, kwa sababu wote wanatuhusu sisi kama wakina mama, tukishirikiana na wakina mama wengine kuweza kuwaangalia wagonjwa, kuweza kuwaangalia watoto ambao wenye mahitaji maalum na kuwapelekea kitu kidogo ambacho kinaweza kukawasaidia, ingawa si kitu kikubwa sana.
Naye muuguzi kiongozi wa zahanati hiyo Sister Betha Kagile ameitaka jamii kuiga mfano wa kikundi hicho ili kuendeleza hali ya usafi wa mazingira sio tu katika hospitali, hata katika maeneo mengine yenye mahitaji kama hayo.
Naomba jamii kwa kupitia kikundi hiki cha kina mama Sunburst Women Group wajifunze kwamba kujitoa kama kina mama hawa ni jambo zuri na la busara. Kwa naomba na wenyewe wafanye kama walivyofanya wenzao, sio hapa tu, waende hata sehemu zingine. Kuna vituo vya kulelea watoto yatima, waende kufanya usafi kule. Kuna maeneo ya sokoni, kwa sababu wanapofanya vile inasaidia kupunguza magonjwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana nchini Tanzania wameitaka serikali kuweka sera ambazo zitawawezesha vijana kupata ajira kwa urahisi, ikiwemo kuthamini wataalamu wazawa ambao wana uwezo wa kufanya kazi mbalimbali kuliko kuthamini wale wa nje ya nchi. Vijana wametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa pamoja uliokuwa na lengo la kuangalia namna vijana wenye vipaji mbalimbali katika sanaa wanavyoweza kutumia vipaji vyao kujipatia ajira.
Sanaa kama sanaa, mimi nasemaga ni ajira tosha, na isitoshe kwamba mimi binafsi nipo hapa kama Simba, yani 90% ni sanaa.
Mwito wangu kwa serikali, kwanza kabisa, mimi ningetamani waboreshe kila kitu upande wa afya, miundombinu na kila kitu. Alafu pia kujaribu kuwatumia yani wale watu wa innovators wa nchini kwetu wa Tanzania.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.